Ni asanti kwa sababu ya uzima, ni asanti kwa sababu ya uhai, na ni asanti kwa sababu umetugharimia neema tu ya kumeza mate. Kama si rehema zako na upendo wako mwingi, mate haingeweza kuteremka ndani ya miili zetu. Baba, tunasema ni asanti. Yesu mwana wa Daudi, tunainua hiyo jina lako, ni kwa sababu kama si wewe mate haingeweza kuteremka. Mate imeteremka kwa sababu wewe uko hai. Mate imeteremka kwa sababu unatuwaza. Tunameza mate kwa jina lako, tunameza mate kwa nguvu zako, tunameza mate kwa uwezo wako, tunameza mate kwa jinsi unavyotupenda, kwa jinsi unavyotuwaza. Tuko na sababu ya kusema asante. Tunaposoma neno lako Bwana, wacha likatia nguvu, likatupa amani, likatupa furaha, likatupa upendo, likatuinua. Ni kwa sababu yeye ni Mungu, likatuinua kwa sababu yeye ni Baba. Tunapoendelea, wanapotusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, wacha ukaweza kuwabariki na kuwainua kwa ajili jina lako liko na uwezo na mamlaka. Kwa jina kuu la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Naomba niwashike ugeni mara tena, ama niwakaribishe kwa neno la Bwana ambao tutasemesana kwa siku ambayo ni ya leo. Na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka na ya amani na furaha. Kitabu moja cha Matthew 21 verse number 22. Kitabu moja cha Matthew 21 verse number 22. Naomba niweze kusomewa alafu kisha tuweze kusemesana.
Mathayo mlango wa 21 mstari wa 22 nasema, na yoyote
Na yoyote
mtakayoomba
mtakayeomba katika sala mkiamini mtapokea.
katika sala mkiamini mtapokea.
Asante. Naomba nisemesane na wewe neno la Bwana kwa ufupi sana na kwa njia ambayo ninaomba Bwana akusaidie kuielewa na kuifahamu na kuishika na kuweza kuielewa inasema nini. Maandiko haya ni rahisi sana, ama ni rahisi, ni maandiko nyepesi sana ukiyasikiza, lakini ni mazito. Na lolote mtakaoomba katika kusali mkiamini nitalifanya. Naongelea mtu ambao anayekaa katika nyumba la Bwana akiombea familia yake, ama akiombea ndoa yake, ama akiombea maisha yake, ama akiombea taifa la Kenya, ama akiombea dunia yote. Maandiko inasema yoyote unayeomba, yoyote unayepigia magoti, yoyote unayeenda kufunga, unaenda mlimani, unaenda kutafuta uso wa Bwana, unaenda kutafuta mahali utaweza kusemesana na sauti ya Bwana, lazima kwanza uwe na roho wa kuamini. Maandiko inaongelea kitu inaitwa kuamini. Maandiko inaongelea kabla upige magoti, kabla uende kufunga, kabla uende mlimani, kabla uamue kuinua ulimi wako ukaweza kusemesana na Bwana, huwe unaamini. Wakristo tumekosa imani. Imani yetu tunaomba, but imani yetu ina, yani tunaomba but hatuamini tutatendewa. Maandiko haya inaongelea yoyote utakayeomba huwe na kwamba unaamini kwamba Yesu atatenda, ama Yesu anatenda, ama Yesu ni mshindi, utaweza kuipata. Sababu lazima uamini ya kwamba ninaomba ndio, lakini hata kana kwamba ninaomba, lazima niamini kile ninaombea, kile ninaomba, kile ninaitisha nitapata. Ninaitisha amani katika ndoa yangu, naitisha furaha katika maisha yangu, naitisha ndoa yangu ukombozi, naombea ndoa yangu ukombozi, naombea watoto wangu ukombozi, naombea watoto wangu kupita mitihani, naombea taifa la Kenya amani. Lazima niamini ya kwamba hiyo amani ninaombea taifa itapata amani katika jina la Yesu. Maombi bila imani haifanyi kazi. Lazima uwe na imani kwamba ninaombea kazi na nitapata kazi, Ninaombea amani katika taifa letu la Kenya. Tunahitaji tuiombee amani, na tukiombea amani, tuiombee amani, tuiombee upatanisho, na tuamini ya kwamba itapata amani, na tuamini ya kwamba hata uchaguzi utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuombe na tuamini ya kwamba hiyo maombi tunaomba italeta amani. Italeta amani. Lazima tuombee taifa letu la Kenya mvua, na hii mvua tuamini ya kwamba itakuwa ya amani, itakuwa ya furaha, itakuwa ya mimea, na tuamini ya kwamba maombi yetu Bwana anaisikiza. Maombi yetu itabadilisha, itabadilisha. Mahali kuna mlima patabadilika, baada ya kuwa na imani kwamba mwenye tunaomba amesikia na atabadilisha hiyo mlima. Wewe ambapo unaombea watoto, wewe ambapo una mtoto, wakati unapoomba hadi tumbo lako limefungwa, lazima uamini ya kwamba ninaombea uzao wangu, ninaombea uzao wangu, na ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atanipa watoto. Wewe ambao ni mgonjwa, lazima uombe na uamini, ule ninaomba ataniponyesha, ataniponyesha. Maombi mingi tunayoomba huwa tunaomba na hatuamini. Yesu akasema, lolote muombao kwa jina la Yesu, mkiamini, mkiamini mtapokea. Lolote tunayoomba tukiamini tutapokea. Sa mwenye tunaomba ajui kuwezwa ni kusema nini, ajui yeye kuwezwa ni kusema nini. Wewe unaombea kazi lakini hauamini utapata kazi. Wewe unaombea ndoa lakini hauamini utapata ndoa. Wewe unaombea watoto lakini hauamini utapata watoto. Wewe unaamini unaombea ndoa yako ukombozi, lakini hauamini kuna ukombozi. Hauamini nguvu za Bwana zitakomboa. Hauamini nguvu za Bwana zitakomboa hiyo familia yako. Hauamini nguvu za Bwana ziko na uwezo wa kukomboa huyo mume wako, huyo mke wako, hao watu wenyu, familia. Na hata uamini Bwana ako na uwezo wa ukomboa mpaka taifa letu la Kenya. Tunaombea viongozi wetu tukiamini ya kwamba tutakuwa na amani, tukiamini ya kwamba kutakuwa na amani. Tunaombea mvua ya Kenya tukiamini ya kwamba kutakuwa na amani katika mvua. Unyeshe mvua wa amani, unyeshe mvua ambapo ni wa baraka. Tunaamini ya kwamba viongozi wetu watakuwa ni viongozi wa baraka ndani ya maisha yetu, ndani ya watoto wetu watakuwa ni wa baraka. Yaani tunaomba tukiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi ako na uwezo wote na hakuna kitu asiyeweza kufanya. Huyo Mungu ndio tunaomba yeye, huyo Bwana ndio tunaomba yeye, huyo ndio Bwana tunaomba yeye, sababu maandiko imesema tutakapoomba jambo lolote na kuamini ya kwamba itatendeka. We unataka kutolewa tena, we uko na madeni, amini ya kwamba utakapoomba Bwana akuondolee roho wa madeni, ataondoa roho wa madeni na aweze kukulipia madeni. Amini Bwana ya kwamba utaondolewa madeni. Amini kwa Bwana. We ambapo umerogwa uganga na uchawi, ukimuomba Bwana ukaamini Bwana, hiyo uganga na uchawi utaondolewa. Boma yako imekuwa na msukosuko miaka mingi sana, ambia Bwana, ambia Bwana na uamini Bwana ataondoa misukosuko, ataondoa misukosuko, ataondoa mashida. We ambao umefungwa, hauna kibali ya kazi, ukiomba Bwana utamwambia kurejeshee kibali cha kazi na maisha yako itarejeshwa katika jina la Kristo mwana wa Mungu. Lazima wewe uwe unaamini kwamba mwenye unamuendea. Maandiko inasema kitabu cha Hebrews, wakati unapoomba lazima uwe na imani ya kwamba mwenye unamuendea yuko. Mwenye unamuendea yuko. Wakati unapoomba amini ya kwamba unaendea Mungu, Na uamini ya kwamba huyo Mungu unaendea, ya kwamba yeye Mungu ako na kwamba anasikiza na kwamba anatenda na anafanya mambo makubwa. Mungu anasikiaga kilio chako. Mungu anasikia kilio cha familia yako. Ya muhimu ni wewe uamini ati Mungu huyu anatuma nimeze mate. Mungu huyu anatuma nitembee. Mungu huyu aliniamsha. Yuko. Mungu ako. Ako. Kile tuko naye ni tumwamini ako na ako na nguvu za kufanya mambo yote. Mungu amani awabariki mnaposikiza hiyo neno, mkiwa mbali, mkiwa karibu, mahali popote mlipo. Bwana wa amani aonaye sirini awalipe, awabariki, awajalie. Nyinyi wote mko kanisani, nyinyi wote ambao hamjafika kanisani, mko kwa manyumba ama mahali popote mko, tunaombea baraka za Isaka, Ibrahimu na Israeli zikawa juu yenu. Asanteni.